Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. إلى آخر. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: قل الحق ولو كان مرا. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakira swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rero ujaribu tsona kukumbushanani chikaya vizuri tu, ili kila mwenga chaya makinike na ikale ne njira tu mwenga kwa mwenga tunisikire nasomwa hivi chiuchache, alafu nare wanera tu lugha ambayo pia kutaki kale tifasiriwe tsona kama mara tano. Simenza kale tinkure mweze ni vitswa, ila nataka twenjire mwenga kwa mwenga tu ndani ya topic ama ndani ya lengo ambaro chenkapanga kala tuerero atukumbushane na hiro. Lengo renye nkukala atu uricheni kulavya ushahidi wa hanzo. Na ino ni mriango ambao ni mriango wa 265 ndani ya kitabu Riyadhus Salihin. Yani nabishira kala Mungu waharamisha, Mungu na mtume aharamisha mutu kulavya ushahidi wa hanzo. Ni haramu. Jibu hata chikala mutu akenda kugula, jibu kende hivyo. Lakini iro neno nuri manye kala iro neno ni haramu na Mungu kamenza. Na uchenda hivyo Mungu ayakuadhibu. Tambukira Mungu wakati arwamba katika aya ambayo kala nkaitanguliza. Mungu anamba, "Ya ayyuhalladhina amanu." Ichikala mkweli sina unataka ukale aumini. Allah anamba, "Ya ayyuhalladhina amanu." Mwina ambao mwamini. Taqullaha, mwogoweni Mungu kwanza, waqulu, na wakati ntaka wakala mnabisha, waqulu, na mbombe, qawlan sadida, maneno ambayo thabiti, maneno ga ukweli. Richokaleti mnagomba ni ukweli, viratu pia mkwali mchikala vitendo ambavyo mnavienda, mkwali mnaenda vitendo ambavyo vinalungana na ukweli. Kwa sababu hata hivyo, sisi yenye adigo ama mizichendo namba, hanzo tariumwa kutoka Lungalunga, hanzo tariumwa kula Lungalunga mpaka Mombasa, na anzo rikakubali kuvuka feri. Mpaka iri anzo riuye tsona Lungalunga rikale ukweli, ndiwo anzo rindavanjira ya kuvuka feri. Sasa chivyo waenda na kulungana chivyo na sisi yenye viraba vyo naamini. Ukweli nkukala atu ni ugombeni ukweli wakati unapisha maneno. Kwa sababu ukweli umtswano. Mungu anamba, "Ya ayyuhalladhina amanu," mwi ambao mwamini. Mwi ambao mnaamini kala mndafufulwa. Na mnaamini siku ya kiyama ivavo. Na mnaamini kala atu andakewe vitabu. Na pia mnaamini kala kuna maswali kaburini. Na pia mnajibu mnaamini kila aina ya chitu ambacho mwambirwe chini mchiamini, muno mnaamini. Sasa Mungu anaiya achambira, mwimwi ambao mwamini. Mwimwi ambao mna sifa ya kukala mnaamini. Taqullaha, mwogoweni Mungu wenu. Waqulu, na wakati mnawabisha, mbombe qawlan sadida, maneno ga ukweli. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala nawambira, ili umanye kulavya ushahidi wa anzo nchitu chibaya sana. Kulavya ushahidi wa anzo nchitu chibaya sana, na nchitu ambacho tachipendeza hasa kwa Muislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakwenda achunganisha hiro neno, achenda achirunganisha kukala mimi na uwe tufaa kukala etu bisha anzo kabisa. Allah nawambira, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Usirifungire chibwebwe neno ambaro kurimanya. Kukala eti ukaombokewa shilingi 500, lakini mponde iyu, alafu iyu umtukuze. Munule iyu, alafu yuno mwambe kamanya. Mdharau iyu, alafu msifu iyu. Neno kama dzairo Mungu kataki. Ila siku zosi kila chikala mnanyendeka, tambukira ni kauli ambayo inapatikana ndani ya Qur'ani. Mungu anaamba, "Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid." Takuna chochose ambacho uonda chigomba. Takuna chochose ambacho uonda kala unachifikiria. Tawana neno lolose ambalo unda kala unarigomba. Ila saa zosi utambukire uwe mwanadamu uwe.
Uwe mwanadamu utambukire kala una malaika airi, mwenga anandika dhambi, wanjina wanandika thawabu. Sasa ndiwo choice unayo we mwenye. Je, unadzipigania ukenjire moni ama unadzipigania ukenjire peponi? Usikale ni dza pweza, kwa sababu pweza ana tabia. Achibwabwa wenye makala, chikala pengine wa kuocha. Achibwabwa wenye makala, pweza karidhika kubia baratu, ila pweza minyoye nkuibumula, kadra navyo vya anabumula minyoye, alafu anadzimwera mwenye makala. Sasa hinyu mromo, vamwenga na hanzo ambaro kala mutu anadzifundisha, na vamwenga na hanzo ambaro mutu anamedza kurigomba, iro hanzo rindamtengezera moho. Wa an bin Sa'id radhiyallahu anhu qala, hadithi ya Bakr bin Sa'id radhi ya Allah imfikire naye anamba, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamba kala Mtume, rehma na amani zifikire ye Mtume, anamba, hakika ukweli, inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albir, nkumvuta mutu mpaka kwenye wema. Unavokala mkweli, unavutwa mpaka kwenye wema. Katika aya ambayo kaivugula Mungu anamba, waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, nchikala kweli Mungu andakutengezerani makazi genu. Yuslih lakum a'malakum, siro iro, wa yaghfir lakum dhunubakum, na alafu Mungu pia andakusameni madhambi genu. Kwanza andakutengezerani igo matatizo ambago unarira dunia kachacha, kuna nzala, kuna unaanzoni, sisi unaanzo sana. Na wakati utakao badili kuchikala ni ya kweli, Mungu andutengezera, na Mungu pia andutengezera kila chitu ambacho unachihitaji. Hakika uru ukweli ambao kala uwonoza kukala nao na kura kustola vya ushahidi wa hanzo. Inyo ukweli unamvuta mutu mpaka kwenye wema. Wa innal birra, na hakika ya wema, yahdi ila aljanna, nkumvuta mutu mpaka kwenye pepo. Kwenyesa kukala hivo duniani kwanza ndaishito, na baadaye uchifo mbele ya Mungu pia kura nako ukaandaliwa pepo. Wa inna rajula yatasaddaqu, na hakika mutu kandakala mkweli, hata yuktabu inda Allaha siddiqa, mpaka mutu iye nkuandikwa mbele ya Mungu kala fulani ni mkweli. Ino sifa ya kuiwa kala fulani umkweli. Tsona si viumbe akuya hivyo. Si mimi na uwe eti ndiye ambaye anakuya hivyo, no. Ambaye anakuya hivyo Mungu mwenye na malaika. Kwa sababu dzina rikandikwa kura siddiqa, hiyo ni mkweli. Wa innal kadhiba, na hanzo, yahdi ila alfujur, hanzo siku zosi rinamvuta mtu kwenye uovu, kwenye mambo machafu. Wa innal fujura, na hakika uovu, yahdi ila nnar, nkumvuta mtu mpaka mooni. Wa inna rajula la yakdhaba, ama la yakdhaba, na hakika mtu kandaricha kugomba hanzo, hata yuktaba inda Allah kadhaba. Mtu kandaricha kugomba hanzo tse mpaka andaandikwa mbere ya Mungu kala hiyu fulani mchina hanzo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasikirika achaeleza maswahaba gara madhambi makulu mahau. Gara madhambi makulu mahau. Mtume anambira maswahaba, "Ala unabbiukum bi akbar al-kabair?" Je, sikuwene habari kutokamana na madhambi makulu makulu, madhambi mabaa mabaa? Maswahaba achamba, "Bala ya Rasulullah." Sio hivyo Mtume uambire. Qala, Mtume achamba, "Ashirku billah, kwanza kumshirikisha Mungu. Wal uququl walidain, baadaye na kuwakata azazi airi, kuwapiga makofi azazi airi, kuwatenga azazi airi." Alafu Mtume achisisitiza achamba, "Ala wa qawlu zuru wa shahadatu zuru." Ushahidi wa hanzo na kugomba hanzo. Uricheni hanzo na uricheni kulavya ushahidi wa hanzo. Gano maneno Mtume kagataki, na gano maneno Mtume wakala achigagomba daily. Unaambirwa, ugombeni ukweli, hata chikala nyi ukweli undakala utsungu. Kwa sababu dawa yoyosi inayovoza, msena wangu, uchipate sukari, manya iyo nchai tu ama ni utu wanjina wowosi. Lakini dawa yoyosi ambayo ndo isikira vina utsungu, hiyo dawa sahihi na hiyo dawa nzuri. Sitaki nkuremweze, sitaki uremwe sana, ila nataka nkuriche na neno kukala udzizwesheni kugomba ukweli, kwa sababu miaka taivotsona, umri tauvotsona, isipokala kurole ambako atanaelekea mkwa Mungu, ili atakapokerwe vizuri. Mungu ajalie maneno higa machache kale gala pe chifua cha Muislamu, gakenjira katika chifua cha Muislamu. Ganifae mimi nchegomba na wembi yangu ambaye ukasikira. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.